To you, Dada, it is the day that matter, for we are unable to chat in the language your heart. When I look at you and see my payslip in your eyes, I feel empty and sad. Your grand sisters, it's to me a measure of the heat of the dots in my pocket. Never a passion cool to you now my tool, and all my wage is now the flame I ride on you throbbing kisses. It is to you I accuse because your love is lost, and you only touch me with the tenderness that asks where my wallet is. It is to you, Dada, that my pens tear the pad, for I only see your love focus on my past, with your passion chasing my bank account.
Okay, uhali gani mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala hizi mbalimbali za fasihi, hususan riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo mpenzi msikilizaji, kama ulivyoona hapo awali, tutakuwa na uchambuzi wa shairi ambalo linafahamika kwa jina la You Are Lost, ambapo mwandishi wa shairi letu anafahamika kwa jina la Isack Mruma. Naam, kama ulivyoona katika action za mwanzo kabisa, shairi letu linazungumzia kuto kuwepo kwa mapenzi ya kweli kati ya kijana dhidi ya mchumba wake, kwani penzi analolionyesha binti yule limebezi sana katika fedha. Kwa hiyo tunasema mapenzi ya namna ile sio mapenzi ya kweli. So by introducing this poem we can say that You Are Lost is a poem by Isack Mruma that criticizes the behavior exhibited by modern girls who tend to be hypocritical, to fall in love with men who have money. They pretend to show love outward while inward their focus in place on their money. Yeah. Furthermore, through the poem, the poet shows that the persona is now aware of the hypocrisy of this woman he calls Dada. Kwa tukiangalia hili shairi, Isack Mruma anajaribu kuonesha tabia ya kina dada ambao wanajifanya wao wanakupenda mno, wanakupenda sana, lakini kumbe kwa upande wa pili wa shilingi wanakupenda kutokana na fedha ulizokuwa nazo. Siku ukiishiwa automatically watakukimbia. Kwa wanaingia katika kundi la watu ambao ni hypocrisy, yani wanafiki. Na mshairi kawaita dada. That is a Swahili word which means sister, ambao dada ni neno la Kiswahili lenye kumaanisha sister kwa Kiingereza. So through not necessarily referring to a biological related sister, in this context the sister means his mistress, a man's mistress in a woman that he is having a regular sexual relationship with and who is not his wife. He has taken some measures to protect his money since the love he was buying is lost. Kwa hiyo mwandishi kutumia ile neno dada sio kumaanisha mtu ambaye wana mahusiano ya kiundugu, hapana. Katumia ile neno dada kumaanisha mtu ambaye wapo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini sio mkewe. Ina maana huyu sasa tutamuita ni mchumba. So there are several questions which you must ask yourself before we proceed in analyzing this poem. And the first question is that what is the tone and the mood of this poem? The tone is sad due to the situation which is going on that led to the occurrence of the mood which is also unhappy. Kwa tukiangalia tone tunamaanisha kwamba ni attitude of the one who speaking this poem, ambapo hapa tunaona huyu mtu anayezungumza katika hili shairi ana huzuni. Na mood ni attitude of the one who reading a poem. Na mood sasa ni mtazamo wa yule ambaye anasoma shairi. Kwa hiyo na sisi tunaosoma shairi tunabaki hatuna furaha kutokana na vitendo anavyofanya huyu dada kwa huyu bwana. Another question is that what is the type of this poem? Je, unadhani shairi hili ni la aina gani? This poem is modern free verse poem. It does not follow all rules in writing a poem. For example, there is variation numbers and the length of verse in each stanza. Shairi letu ni la kisasa au la kimapokeo. Ni la kisasa kwa kuwa halijafuata zile kanuni za ulali wa vina na mizani. Kwa hiyo tukasema shairi letu ni la kimapokeo. Swali lingine ni kwamba who is a persona and how do you know? Je, persona ni nani? Remember, speaking of the persona, we speak on the one who is speaking in a poem. So the persona is a man. It is revealed when he complains that the woman's love to him is only focused in his money. Kwa persona ni mtu anayezungumza katika shairi letu, na persona anayezungumza hapa ni mvulana ambaye sasa analalamika kutokana na mapenzi ya huyu binti inaonekana amefocus kwenye fedha alizokuwa nazo.
Another question is that comment on the use of figures of speech. Je, unadhani ni tamathali zipi za semi ambazo zimetumika katika shairi letu? First of all, we have barbarism. For example, the word to you dada. It is to you dada. Ili neno dada ni barbarism, kwamba ni maneno ya lugha nyingine lakini yametumika katika English language. Hiyo technique tunaita ni barbarism. Another technique is all mahusiano na jamii ambazo tunaishi. Kama jibu ni ndio, utasema kwa nini, na kama hapana, utasema ni kwa nini. So the poem is relevant to our societies today because today love can be bought. Most of girls today wish to marry men who are well off. And if at some point in your life you happen to have money, then you have dozens of girls around you are kissing, hugging and chasing for your money. But the moment you run bankrupt, lose all your girls altogether. So hypocrisy, betrayal and commercial sex are common phenomena in our society. Kwa shairi hili tunaweza kusema lina uhalisia mkubwa katika jamii zetu, kwa sababu wanawake wengi, japokuwa si wote, wanapenda kuishi na mwanaume ambaye ana fedha au ana chochote. Katika maisha yako ya leo ukiwa una hela, basi utamiliki wanawake wengi wa kutosha, watakukumbatia, watatumia pesa zako, lakini siku zikiisha, ndugu yangu, automatically utajikuta umebaki lonely, yani umebaki mpweke. So issue kama commercial sex, yani mapenzi ya kujihusisha kibiashara, ni vitu ambavyo ni common. Hypocrisy, unafiki na betrayal, usaliti ambao umeonyeshwa katika shairi letu, ni vitu ambavyo ni common katika jamii zetu, vinatokea na tunaona. Now moving on themes found in this poem. Kwa sasa tuangalie dhamira japo kwa ufupi ambazo zimejitokeza katika shairi letu. The first theme is that hypocrisy in love or untrue love. Kwanza tuangalie swala zima la hypocrisy au kutokuwepo kwa mapenzi.
Katika conflict kati yake yeye na msichana wake, au katika kumpinga msichana wake. Another theme is all about awareness or consciousness. Hapa tazungumzia swala zima la kujitambua. So the man is aware that the woman is only exploiting his money in the name of love. Kwanza kabisa huyu jamaa ameelewa kwamba huyu mwanamke anamnyonya fedha zake kwa kupitia njia ya mapenzi. Even when she pretended to touch him romantically, she just search for the wallet. Japokuwa huyu mwanadada anaonekana kumshika kimahaba, lakini alikuwa akiitafuta wallet. So the man has realized that her love was lost and a long time ago. What makes it going on is money. Kwa hapa ndipo mwanadamu anapokuja kugundua kwamba mapenzi yake yalikuwa yameisha na alikuwa akiendelea tu kwa sababu ya fedha. He says, the poet, "It is you I accuse because your love is lost, and you only touch me with the tenderness that asks where my wallet is." Another theme is all about prostitution. Dhamira nyingine ni swala zima la umalaya. The woman seems to be engaged in prostitution because her love is for sale. Mwanamke huyu anaonekana kabisa kujiingiza katika umalaya kwa sababu mapenzi yake yamekaa kibiashara. She looks for the people with money and has no true love, kwani anaonekana kutafuta watu wenye fedha ndio wanaoishi nao, kwa hana mapenzi ya kweli. This is a very dangerous behavior because it exposes her to terrible sexual transmitted disease. The man show that the woman is always chasing his bank account. Kwa hiyo hapa mwandishi anaonyesha jinsi gani mwanamke huyu anavyojihusisha na umalaya, kwani anajihusisha kwenye mahusiano na watu ambao wenye fedha bila kuangalia je, watu afya yao ipoje, lakini bila kuzingatia umuhimu wa kuwa na mpenzi mmoja. Kwa hiyo huu ni umalaya. Ndio maana mshairi anasema, "For I only see your love focus on my purse with your passion chasing my bank account." Kwa mwanamke huyu mapenzi yake inaonekana yamefocus kwa mtu kile alichokuwa nacho. Huu ni umalaya. Another theme is all about exploitation. Dhamira nyingine ni unyonyaji ambayo itakuwa ya mwisho kuijadili katika makala hii. The woman in this poem seems to exploit the man. He works hard, but all ends go to the woman. As he says in third stanza, "To you I'm now a tool, and all my wage is now the fare. I ride on you dropping kisses." Kwa mwanamke anaonekana kumnyonya huyu mchumba wake, kwani ukipitia au beti wa tatu, shairi anasema, "To you now I'm a tool, and all my wage is now the fare. I ride on you dropping kisses." Kwa inaonekana kabisa hata ujira anaopata huyu bwana wote unaishia kwa huyu mwanadada. Kwa hiyo ni unyonyaji. Mwanadada anatumia fursa ya mapenzi kumnyonya ndugu yetu. So let's finish our discussion by looking the lesson that we learn from this poem. First, prostitution is dangerous because may expose someone to HIV and AIDS. The second lesson is that love based on money is not good because when one runs out of money, love is lost altogether. Another lesson is that hypocrisy in love should be discouraged. And the last but not least, men should be aware of the tricks of girls used to get their money. That is all about the poem You Are Lost, written by Isack Mruma. Mpenzi msikilizaji, kama unasikiliza makala hii, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika YouTube channel yangu ambapo natumia jina la Teacher Hassan Lemunje ili uweze kuendelea kupata makala moto moto kama hizi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awe na.